Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, nikuombe uungane na sisi kiroho safi kabisa. Kwa siku ya leo kumepigwa michezo mbalimbali kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na matukio yote kwa siku ya leo, ambapo klabu ya Azam FC wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mwadui dhidi ya Coastal Union wa Gosi Wakaya, Mwadui ameweza kupata ushindi wa goli 2-0, huku Kagera Sugar akiwa na Tanzania Prisons, mchezo umeweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Biashara United wameweza kufunga biashara yao mapema dhidi ya Mbeya City mara baada ya kuwachabanga goli 1-0, wakati Mtibwa Sugar kwa siku ya leo nao wamepata matokeo mazuri kwa kuwafunga Ndanda Sport Club magoli 2-0. Singida United hali imekuwa tete kwao, ambapo kwa siku ya leo wamepokea tena kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Polisi Tanzania, huku Ruvu Shooting wakimpapasa Mbao FC magoli 2-0. Lipuli na Namungo mchezo umeweza kumalizika kwa Namungo kuibuka na ushindi wa goli 2-1, wakati Yanga Sport Club dhidi ya Alliance FC, mchezo ambao uliopigwa majira ya saa 1 kamili usiku, mchezo umeweza kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yakifungwa na super sub Ditram Nchimbi ambaye alichukua nafasi ya Tarik Seif na kuweza kufunga goli kunako dakika 48 ya mchezo pamoja na ile dakika 78 na kufanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mara baada ya michezo hii kukamilika, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 62 huku wamecheza michezo 24, wakati kwa siku ya kesho wanashuka dimbani kwa kabili KMC ukiwa ni mchezo wao wa 25. Azam FC wako nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 48 wakiwa wamecheza michezo 25. Kuna Namungo FC wako nafasi ya tatu pointi 46 michezo 24. Yanga kwa siku ya leo mara baada ya kuchomoza na ushindi wa goli 2-0 wako nafasi ya 4 wakiwa na pointi 44 wakiwa na wamecheza michezo 23, wakati Polisi Tanzania wako nafasi ya 5 michezo 25 pointi ni 40. Nafasi ya sita inashikiliwa na Wagosi wa Kaya Coastal Union wakiwa wamecheza jumla michezo 25 na kujinyakulia jumla ya pointi 39, huku Kagera Sugar wako nafasi ya 7 michezo 25 pointi 38 sawia na klabu ya JKT ambao wanashika nafasi ya 8 pointi 38, huku michezo 25 tofauti yao ni magoli, huku Kagera Sugar na magoli 8 wakati JKT wana magoli mawili. Biashara United nafasi ya 9 pointi 35 sawia na klabu ya Ruvu Shooting pointi ni hizo hizo 35 michezo zikiwa ni 25, huku tofauti yao ikiwa ni magoli, ambapo Ruvu Shooting wanadiwa magoli 4 huku Biashara United wakiwa wanadiwa goli 1. Tanzania Prisons nafasi ya 11 michezo 25 Tanzania Prisons nafasi ya 11 michezo 25 pointi 34, huku Lipuli FC wanashika nafasi ya 12 michezo 25 pointi wakiwa nazo ni 29 sawia na Alliance FC ambapo kwa siku ya leo wameweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Yanga wakasalia kunako nafasi ya 13 wakiwa na jumla pointi 29 na wakiwa na jumla pointi 29 kwa wamecheza michezo 25. Mtibwa Sugar nafasi ya 14 pointi 27 michezo 25 wakiwa wanafuatwa na Ndanda FC nafasi ya 15 pointi 26 michezo 25, Mwadui nafasi ya 16 michezo 24 pointi 25, Mbeya City nafasi ya 17 michezo 25 pointi 24, Mbao FC nafasi ya 18 michezo 25 pointi 22. KMC nafasi ya 19 ambapo kwa siku ya kesho wanashuka dimbani kucheza mchezo wao wa 25 dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa nafasi ya 19 michezo 24 pointi 21, wakati Singida United nafasi yao ni ya 20 huku wakiwa wamecheza michezo 25 na kujinyakulia jumla ya pointi 12. Ni yapi maoni yako kutokana na hichi ulichosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Ulikuwa nami na zako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.